Unajua mtu anakuwa laabu katika wale malaabu, yani mtu laabu, mtu anakutana na mwanamke mrembo, baada ya kukutana na mwanamke mrembo anaanza kumsomesha, ananungunika, kila akikataa lakini, kila akikataa lakini, anatoka naye hapa mpaka wapi, na wengine anapanda gari wakati alikusudia aende kazini, anaahirisha safari ya kazini, anapanda gari, anashuka, anaposhuka huyo binti wala hajui anaenda wapi. Imefika hapo vijana wana hali, wana maradhi yale ya kupenda ngono kiasi ambacho akimwona binti anapanda gari. Kuna watu niliambiwa na mtu wangu mwaminifu kwamba yeye kukicha anaenda pale stendi, kishafika anaangalia na kupointi binti gani nzuri. Kwa yule binti akipanda naye anapanda. Tena jitahidi akae naye kwenye siti. Baada ya hapo anaanza kumsomesha, amsomesha, anamsomesha, anamsomesha, anakoshuka huko naye anashuka naye mpaka kieleweke. Wanaishi hivyo. Akishindwa ameshindwa, anaomba namba. Akishaomba namba anaendea jambo lingine kwa njia ya kubembeleza, siku mbili tatu nne, na mwisho wa yote anachukua ile picha apate kujiliwaza kama anavyosema mwenyewe. Balaa. Kwa anaambulia picha, binti kashamkataa. Mbia akhi, mcha Allah, wewe anabaki na picha. Kampiga bila ridhaa yake.